Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kwenye mitandao ya kijamii na inaonekana kwamba Dem FB amechoshwa kupigwa mawe kutoka kushoto hadi kulia na mafans ambao wana overwork 24/7 kumake sure brand yake imeanguka. Wadau, kuna hii cryptic message ambayo Dem FB alishare kwenye ukurasa wake wa social media pale Instagram ambayo inaonyesha Dem FB bado anatilia maanani advice ambayo alipewa na Oga Obinna tukianza huu mwaka wa 2025 pale ambapo aliambiwa to be careful na our fake friends and haters who pretend to be with her but their main objective is to bring her down. Na huu ujumbe wa Dem FB kwenye Insta stories ume raise lots of questions kwenye vichwa vya watu wale ambao wanamfuatilia kwa ukaribu sana na kushindwa Dem FB amekula nini leo, ikabidi kuwajibu mahaters wake. Wadau, kabla tuangalie hii message ambayo Dem FB aliweza kuwajibu ma fake friends and haters, wacha tuende away back tukianza huu mwaka wa 2025 pale ambapo Oga Obinna alimpa Dem wa Facebook advice about her fake friends na mahaters. Oga Obinna aliambia Dem wa Facebook hivi, "Don't give your fans the power over your brand. They don't have your vision. They are fans and they are seasonal. They will move on to the next like nothing happened after they have corrupted your brand. Don't let their support get to your head. Stay above the hype. And also be very careful of the new friends. Not all who come around you mean well. The majority wanna ride on the wave and cash out. Same to the men. They wanna test the brand and move on. Be very careful. For Dem FB fans, sycophancy without accountability is pointless and useless. Support her and positively criticize her and make her better. The wall of insults you have created around her, insulting people who get associated with her, will hurt her brand in the long run. For few other brands will be uncomfortable working closely with her in fear of your unwarranted power over her. She'll be isolated, and remember, every industry requires teamwork. She can't work alone. We thrive on partnerships and referrals in the entertainment businesses." Na hii ikaweza kufanya Dem FB kuona kwamba Oga Obinna alikuwa anasema ukweli, ikaweza kumpelekea Dem wa Facebook kuweza kuandika message ambayo iko directed kwa mahaters wa kwake, ambapo aliweza kuquote Bible verse kutoka Isaiah 54:17 ambayo anasema, "No weapon forged against me shall prosper." Hapa anasema kwamba hata mahaters wajaribu kumpiga mawe, kumsema maneno, kumbody shame ama wafanye nini, hamna kitu kitamtendekea kwa sababu yeye anaamini Mungu yuko na her success imetoka kutoka kwa Mungu, si kwa watu, kwa sababu anamtumainia Mungu wala si binadamu. Na pia alienda mbele na kushare another Bible verse ambayo ni Psalm chapter 40 verse 14 to 15 ambayo inasema hivi, "May those who try to destroy me be humiliated and put to shame. May those who take delight in my trouble be turned back to disgrace. Let them be horrified by their shame." Hapa Dem FB anasema kwamba Mungu aweze kumpigania kwa wale ambao wanataka kumdestroy waweze kuwa put into shame. Ukiangalia vyema kabisa, Dem FB ni kana kwamba hajakuwa visawa kwa sababu ya vita ambayo amekuwa akipigwa kwenye mitandao, ndiposa amewaeka mbele ya Mungu aweze kumlipishia. Guys, what's your comment about this?